Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tunawaambia ingieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda we mpaka wakichoka wanakokwenda, wanafika wanafanya yao, haya tawanyikeni, wanatawanyika. Wanaotaka sio kufanyaje, tunawaruhusu.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari nyingine ambayo imetrend na kumake headline hapa nchini Tanzania, hususan kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Hii ni kuhusiana kukamatwa kwa vijana pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe pamoja na Tundu Lissu, na baadhi ya vijana 429 waliokuwa wanaelekea kwenye kongamano la vijana la mwaka huko mkoani Mbeya. Hili limeibua gumzo kubwa sana kwa Watanzania baada ya tukio hili kujitokeza. Wengi wamezungumza maoni yao wao ambao wanafikiria. Kuna wengine wamesema ni yale yale yanaanza kujirudia. Hii inawezekana wanafanya hivyo ili kuwafanyia demotion wale viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili wasiweze kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kila mtu alikuwa anakuja na mitazamo yake baada ya hili kutokea. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamesema katiba inaruhusu, lakini hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliruhusu maandamano pamoja na makongamano mbalimbali kufanyika hapa nchini Tanzania, huenda yakiwa ya kisiasa au makongamano ya kawaida. Inakuwaje hili watu wameandamana kuelekea kwenye kongamano wanakamatwa na jeshi la polisi? Wengine wamesema kwamba huenda wale viongozi wamewatonya maaskari polisi kwenda kuwakamata wale, kwamba huenda kuna uharibifu ambao unaweza kujitokeza kutokana na kongamano hilo. Lakini pia hatujajua kama walikuwa na kibali, lakini kitu cha kwanza ni kibali ambacho watapewa ili waweze kwenda kufanya yale makongamano. Lakini pia inajulikana kwamba kuna kongamano ambalo walifanya CCM na pia kuna kongamano ambalo walifanya chama cha ACT Wazalendo, kongamano hilo hilo la vijana ambalo lilikuwa linafanyika kivyama. Kutokana na hayo sasa Chadema nao wameibuka kuja kufanya hilo kongamano mkoani Mbeya, wametoka mikoa mbalimbali. Lakini kufanya vile wao wamekamatwa. Hiyo ndio imeleta question mark kwa watu wengi sana kwamba kwa nini ACT Wazalendo walifanya kongamano lile lile la vijana kwa sheria zile zile na CCM pia walifanya hilo kongamano kwa sheria zile zile na ni kongamano hilo hilo la vijana, lakini wao Chadema wamekuja kufanya hilo kongamano na wamekamatwa. Vijana walikamatwa, lakini viongozi wamekamatwaje? Ni kwamba vijana kutoka mikoa mbalimbali walipokuwa wanaelekea Mbeya walisimamishwa na maaskari njiani na kuambiwa hichi mnachokifanya ni kosa kisheria, kwa hiyo mnatakiwa muende mahakamani mkajibu mashtaka. Sasa vijana wale wakasema sisi hatuwezi kwenda mahakamani bila kujua kosa ni nini au ni kipi ambacho tumekifanya, ndio maana leo tunaitwa kwenda mahakamani. Waliweza kuwasiliana na viongozi wa vyama ambao ni Tundu Lissu pamoja na Mbowe, wakawaambia msiondoke hapo mpaka wafanyeje, mpaka wawaeleze kila ambacho wao wameona mmekosea. Kutokana na yale sasa walichokifanya, ikabidi waandamane kuelekea huko kwenye ofisi za chama. Wakaenda na maskari kwenye ofisi za vyama, wakamuulize, wakaongea na viongozi wa chama, wakaongea na akina Mbowe pamoja na Tundu Lissu ni kwamba hawa wamefanya kosa kisheria, kwa wanatakiwa waende mahakamani wakatoe mashtaka. Kilichofanyika pale, Mbowe pamoja na Tundu Lissu walisema kama kuna kitu ambacho wamekiuka kwa taratibu na kanuni na sheria za nchi, basi nendeni wakajibu mashtaki, baadaye na sisi tutakuja tufuatilie tuone hali inaendeleaje. Waliwachukua wale vijana wakaenda nao mahakamani, wakaweka kwenye gari, lakini baada ya wale vijana kukamatwa kuwekwa kwenye gari na wale viongozi Mbowe pamoja na Tundu Lissu, nao wakakamatwa wakapelekwa wilaya ya Mbeya vijijini, wakapelekwa pale kituo cha polisi. Baada ya kufikishwa pale muda wa saa 3 usiku, wale viongozi wakaondolewa, wakahamishwa, wakapelekwa mahakama nyingine tena kuondolewa pale walipo vijana wenzao, vijana wao pale. Baada ya kuondolewa, kwa watu wakawa wana question sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kama kitu kile kile ambacho kilifanywa na ACT Wazalendo, sisi tumefanya tumekamatwa. Na isitoshe tumefanya sisi vijana, halafu viongozi wamekamatwa. Kuna nini hasa ambacho kinaendelea? Ni taharuki sana mtandaoni ambayo imejitokeza baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kukamatwa watu wake.
Na chama kinaonekana ni kikubwa sana na ni chama kipo moto sana ukilinganisha na vyama vingine, ndio maana wamefanya vile. Huenda wanataka kukifanyia demotion kwa mtazamo wa watu ili wasiweze kugombea mwaka 2025 ili chama tawala kipite 100%. Kutokana na yale sasa ambayo yanazungumziwa, hamna mtu ambaye amekuja kulitolea ufafanuzi, kwa sababu mpaka sasa viongozi wa chama wako kituo cha polisi, tena wamepelekwa sehemu nyingine kabisa, na vijana wao wale 420 nao wamekamatwa, na bado kesi haijajulikana kwamba kosa liko wapi. Kwa watu bado wanazidi kufuatilia. Tumetoka kwenye swala la Makonda, kupotea kwa Makonda, na lenyewe mpaka sasa hivi hatujapata ufumbuzi kwamba Makonda yuko wapi mpaka sasa na anaendeleaje. Lakini kuna kitu kingine kimeibuka, naona hili linaenda kuziba tena tukio la Makonda kupotea, kwa unaweza ukajikuta ndo imeishia hapo. Lakini pia tusisahau kuna Makonda ambaye alipotea, naye pia Watanzania bado wanahitaji kujua aliko. Lakini kuna hili hapa tena Tundu Lissu na Mbowe wamechukuliwa. Hiyo najua inaweza isilete taharuki sana kwa sababu wamechukuliwa na wako mkononi mwa polisi. Kwa hiyo matumaini yetu kabisa ni kwamba watarudi wako salama. Kama ni kosa watawaweka mahakamani, kama ni faini watatoa, lakini watarudi wako salama na hawawezi kufanyiwa kitu chochote. Shida iko kwa Makonda, ambaye Makonda aliondoka, hatujui alikamatwa na jeshi la polisi au alikamatwa na nani. Aliondoka yeye bila kuambia Watanzania anaenda wapi. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea, ndio vitu vile ambavyo sisi tunapita navyo, tunakuletea ili tuweze kushare mawazo. Kama una comment yoyote pia ambayo unajua kuhusiana na hili la chama pinzani kukamatwa vijana wake, unaweza ukatujuza kupitia kwenye comment, lakini pia unaweza ukatuambia ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu limeshakuwa ni gumzo sasa. Watu wanazungumzia sana swala hili. Sana sana tunakuwa tunashindia maswala ambayo sio ya msingi kabisa. Tunakuwa tunauliza, maana unauliza Makonda yuko wapi, maana unauliza kwa nini Tundu Lissu amekamatwa. Ni vitu ambavyo havituingizii kitu chochote. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kufuatilia tu, yani mambo ambayo hayatuhusu kabisa, lakini kwa kuwa ni Watanzania wenzetu inabidi tuulize, inatulazimu tufanye vile kutokana na kila ambacho kimewatokea. Lakini ni vitu ambavyo tunakuwa tunafuatia vitu ambavyo yani kama vile vimetengenezwa, yani havituhusu, ili mradi vituchukulie muda. Muda mwingine tunapokuwa tunakutana na vitu kama hivi, tukiona kama jambo halina mwelekeo wa kupata majibu sahihi, tunakacha tu, tunaweka pembeni ili tuweze kuhangaika na vitu vingine. Mtanzania wewe, mimi naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa hiyo kama utakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kila ambacho kinaendelea, hususani kwa hawa Tundu Lissu na Mbowe na vijana 429 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliokamatwa, unaweza ukadrop comment pale ukatuambia ni nini ambacho umeelewa kuhusiana na hilo. Baada ya hapo tutakuja kupita na comment, tutazisoma na tutakuja kurudisha majibu. Lakini kama kuna kiongozi ambaye ataona hizo comment, na yeye pia anaweza akatusaidia kujibu kupitia post hii hapa. Kwa hiyo ataenda kwenye uwanja wa comment ambao ni comment section, ataandika kila ambacho yeye anakijua. Lakini pia ikitokea kuna mwenzio ameuliza swali, una kila ambacho unakijua kutokana na lile swali lake, tumjibu pale pale kwenye comment, na lakini pia unaweza ukalike comment yake ili kuonesha kile kitu na wewe unahitaji, ili tujue kwamba swali alilouliza mwenzio na wewe unahitaji, ni lazima ulike ile comment. Ukisha like comment, watu wanaangalia like ya kila comment, wao ndo wanajua kwamba hili swali lina uhitaji wa watu wengi. Kwa tunafanyaga hivyo kwenye comment. Kama kuna kitu